Kabisa. Sema amen. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kunaelezwa kama kuumbwa. Kwa hiyo tunaumbwa tena. Tunaumbwa, wangapi wanaumbwa tena hapa? Haya, ngoja tuendelee mbele. Maana nyingine ya kuzaliwa mara ya pili Biblia inaeleza kama kufufuliwa. Sema kufufuliwa. Leo unaona kama hamjachangamka sana. Changamkeni basi. Sema kufufuliwa. Haya, utachangamka. Kuna mahali tu nitakushika. Hamna shida. Tuko pamoja. Kufufuliwa. Kufufuliwa maana yake nini? Kufufuliwa ni kitendo cha kurudisha uhai wa kitu kilichokufa. Kufufua au kufufua. Kufufua ni kitendo cha kurudisha uhai wa kitu kilichokufa. Na ni maombi yangu wiki hii, Bwana afufue uhai wa maisha yako ya kiroho, afufue biashara yako, afufue ndoa yako, afufue ujana wako. Usiyesema ame unalonga semina, nasema Bwana afufue maisha yako, afufue huduma yako, afufue karama yako, afufue kipawa chako, afufue moyo wa kuona maono usiku, afufue uhai, afufue macho yako yaliyokufa, afufue kila kilichokufa. Piga kelele, nifufue. Kuzaliwa mara ya pili ni kufufuliwa kutoka kwenye kifo, kifo cha kiroho, kifo cha huduma, kifo cha biashara, kifo cha afya, kifo cha ndoa. Bwana anafufua. Anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye anayeishi na kuniamini hatakufa. Ajapokufa atakuwa anaishi. Kufufuliwa. Kwa hiyo kufufuka, kufufuliwa au kufufuka ni kitendo, ni tendo la kurudisha uhai wa kitu kilichokufa. Inawezekana kuna kitu kimekufa kwenye maisha yako. Na niliposema kufufuliwa, kuna watu wameona kabisa kuna vitu vimekufa. Bwana atafufua wiki hii. Bwana atarejesha wiki hii. Bwana atauisha wiki hii. Ngoja niendelee. Fungue kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Leo nina muda wa kutosha. Na nimeomba Alhamisi nitakufundisha, alafu nitakuombea. Alhamisi tutafanya maombi, mchungaji, tutashirikiana, tutaomba vitu vya watu hapa vifufuke. Nitakufundisha hiyo nguzo hiyo ya muhimu sana. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Kama umefika, mimi napenda tusome wote ili wote tujishughulishe, si ndio? Sema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa adui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka, akazifanya kuwa kwa mkogo kwa ujasiri. Aha, kumbe tulikuwa tumekufa. Sasa unajua hapo tunaposoma ni kama mtu fulani anatuambia. Sasa inabidi ujiambie wewe sasa. Sawa? Sema nami nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya makosa yangu na kutokutahiriwa kwa mwili wangu, alinifanya hai pamoja naye, akiisha kunisamehe makosa yote.
Sasa hivi vinafufuka, sasa hivi vinafufuka, sasa hivi. Ile kiu ya maombi iliyokufa ndani yako inafufuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile kiu ya kusoma neno iliyokufa inafufuka. Kiu ya kufanya biashara na kuleta zaka kanisani iliyokufa inafufuka kwa damu ya Yesu Kristo. Ile amani iliyokufa inainuka, inafanywa upya. Piga kelele, sema nafufuka kwa jina la Yesu. Unahisi kufufuka? Changamka basi. Onyesha uso kama mtu aliyefufuka. Tumefufuka. Hata mavazi yenyewe unaona niliyovaa ni ya ufufuo. Hata smiling yangu inaonekana nimefufuliwa. Na hiki ni kisima cha ufufuo na uzima. Ingia tu hapo umeshafufuka. Sema amen. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Sasa kwa nini tulikuwa wafu? Nataka nieleze jinsi watu wanavyokufa kibibilia. Jinsi watu wanavyokufa kibibilia. Kuna aina tatu za kifo. Maana tunazungumza habari za ufufuo. Sasa tunapozungumza habari za ufufuo, tuna maana yake ni kurejesha, kufanya hai kitu kilichokufa. Sasa kuna aina tatu za kifo. Kuna aina tatu za kifo. Aina ya kwanza ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho. Aina ya pili, andika zote alafu nitaelezea moja moja. Aina ya pili ni kifo cha kimwili. Aina ya tatu ni kifo cha milele. Kuna spiritual death, physical death and eternal death. Sasa kabla sijaeleza aina hizi za kifo na jinsi zinavyotenda kazi, wacha kwanza nieleze maana ya kifo. Kwa sababu nilipozungumza mambo ya kifo hapa naona watu wote wameshaondoka. Unajua hamna adui, na Biblia inasema huyo ndiye adui mkuu wa binadamu. Ndio Mungu atamuua wa mwisho. Yaani ukombozi wetu, yaani pale mwisho Bwana anapotuokoa, atatuokoa na adui wa mwisho anaitwa nani? Mauti. Na ndio litatimia lile neno, u wapi uchungu wako e mauti? Mauti imeshindwa, imemezwa kwa kushinda kwake Kristo. Kufa ni kubaya. Mimi nilishawahi kufa, lakini Bwana akanirudisha. Nilisikia uchungu wa mauti. Mtu anapokufa, ndio maana kuna mtu mwingine anapokufa mpaka anakunya kabisa. Mimi nimeshashuhudia mtu anakata roho na kinyesi kinatoka. Uongo kweli? Mauti inauma. Wewe sikiliza tu kifo, angalia mtu tu kwenye jeneza. Usiombe kikukuta. Lakini nashukuru Mungu, waliozaliwa mara ya pili hawatakufa kifo kama. Najua siku hiyo nguvu ilinijia kuning'oa roho. Halafu kumbe shetani anaweza kujigeuza kabisa akawa kama Yesu. Na ndio maana unatakiwa usikilize mafundisho sana. Yaani kumjua Mungu, ukajua sasa huyu ni Mungu na huyu ni shetani, unatakiwa uwe na ufahamu sana. Ile nguvu ilipokuja ikaniambia tulia, ni Yesu amekuja kuchukua. Na mimi maskini mtoto wa watu nilikuwa nimejimwaga kwa Yesu kwa 100%. Nikasema kama ni Yesu, bahati nzuri hilo neno kusema kama ni Yesu, wacha nichukue. Halo, niliona roho inang'oka kuanzia kwenye nyayo za mguu inatokea hapa. Uchungu mzito mzito, sijawahi kuonaga uchungu wa aina hiyo. Roho ikatoka ti, nikaiona imesimama hapo kwenye paa. Nikaona mwili ulivyolala pale hivi. Nikiwa katika roho, ndio nilikuwa nimeokoka na kama mwezi au miezi miwili. Bahati nzuri mara baada ya kuokoka nilikuwa nimejazwa Roho Mtakatifu. Nikawa nasikia sauti ya mtu mwingine sio mimi, inasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona mwili ulivyo pale, nawaza sasa, kumbe mtu anapokufa anaondoka na akili yake, anaondoka na ufahamu wake, anaondoka jinsi anavyojitambua. Nikawa nasema ndugu zangu wakija watakuta nimekufa.
Na sijui kama mwili wangu watausafirisha kwenda Kondoa, watashindwa, watanizika kwenye makaburi ya watu. Na waza kabisa hivi hivi. Nitakapokuwa nikieleza mambo ya kifo nitakuonyesha. Sema amen. Ile sauti ilikuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, nikajikuta nimerudi. Lakini mwili hauwezi kabisa kufanya chochote, umekufa ganzi. Ile sauti ikawa inaendelea kupigana, pigana, pigana, nikapata nguvu. Nikashuka kitandani kwa kutambaa, nikapiga magoti kwenye meza. Kwenye akili yangu najua ni Yesu. Lakini nikasema, lakini kama ni Yesu, mbona ananiua vibaya hivi? Basi nikaamua kumuita Yesu. Nikasema, Yesu, usichukue, bado kijana, bado nataka nikutumikie. Nilikuwa na miaka 22. Nikapiga kelele, baadaye nikasikia sauti nyingine moyoni, kama mtu anaongea na ndani, lakini sauti ya kusikika. Ikaniambia, kemea, ni roho ya mauti na kuzimu. Ndio akili inazinduka, kumbe alikuwa sio Yesu. Kwa hiyo nikaanza vurugu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya, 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 ya. Vurugu, nikasikia vitu vya nilipofungua mlango asubuhi, mama mmoja jirani, yule mama ni Mkatoliki, ameshika dini, akaniambia, kijana njoo, Mungu uliyempata usimuache. Mimi ni Mkatoliki, sio mlokole. Usimuache. Ulipokuwa unapiga kelele, sio unakemea, maana hajui mambo kukemea, anasema ulipokuwa unapiga kelele huko kwako, walitoka huko kwako panya wawili wakasimama kwenye meza yangu, wana vichwa vya watu, wakapanda hapa, wakaondoka, wakapotea. Nikajua una Mungu, ulikuwa ufe.
Pole sana.
Hiyo ni faida ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Hiyo ndio faida ya watoto wa Mungu. Haiwezekani tufe kama wachawi wanavyoua watu. Uliyezaliwa mara ya pili hutalogwa, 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 wala hutakufa kifo cha majini kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, nimezaliwa mara ya pili. Sema nimezaliwa mara ya pili, nimeumbwa upya. Sema amen. Sasa kuzaliwa mara ya pili, maana nyingine ni kufufuliwa. Sasa naeleza aina tatu za kifo. Maana ya kifo sasa. Maana ya msingi ya neno kifo sio hali ya kupotea na kutokuwepo. Unajua watu wanajua mtu akifa ndio amepotea, hataonekana tena. Lakini wewe niseme hii maana kwa Kiingereza kama nilivyoisoma, halafu nitajaribu kuisema kwa Kiswahili. Anasema the primary meaning of the word death is separation. Maana ya msingi ya neno kifo ni mtengano au farakano. Kati ya vitu viwili vinapotengana au kufarakana, hicho kinaitwa kifo. Fulani na fulani bado wako kwenye ndoa. Ile ndoa ilishakufa, walishatengana kitambo, lakini wapo wamefanyeje? Ule muungano ndio uliokufa na umeuawa kwa kutengana. Sasa kifo cha kiroho ni farakano, ni mtengano. Nitumie neno farakano, nafikiri ndio inaeleweka vizuri, eh? Ni farakano kati ya roho ya binadamu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu inaleta kitu kinaitwa separation, mtengano. Inamtenganisha mtu na Mungu, na kinachoondolewa pale ni ule ushirika. Simekwambia kuzaliwa mara ya pili ni tendo la kiungu linalomuunganisha mtu katika ushirika binafsi na nani? Na Kristo. Sasa dhambi inapoingia ndani ya maisha yako chafu, ile dhambi Inauondoa ule ushirika, inasimama katikati. Kila ukijitahidi kucommunicate unashindwa, maana ile dhambi imesimama kama ukuta. Kwa hiyo ule ukuta, ile hali ya kutengana ndio kinaitwa kifo cha kiroho. Tufungue katika kitabu cha Isaya 59. Isaya 59 mstari wa pili, Biblia inasema lakini maovu yenu lakini maovu yenu yamewafarikisha au yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unaweza kuona hapa, unapojikuta umeingia kwenye kosa fulani tena, pale pale ukienda kupiga magoti unaanza kuona huna amani tena ya kumweleza Mungu mambo yako kwa uhuru. Unanielewa? Maanake hiyo tayari ni dalili ya kifo cha kiroho. Na kwa nini watu wanakufa kiroho? Kwa sababu kuna mtu anaweza kutenda dhambi akagundua kosa lake, kama nilivyofundisha jana, akaamua kuwahi kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, nimekosa, nisamehe. Anafanywa upya tena. Lakini kuna mtu mwingine akishatenda dhambi anaamua kupotezea na kuifunika ile dhambi na kuendelea kuishi nayo. Kadiri anavyoendelea kuishi nayo, moyo wake unakuwa mgumu. Mwishowe moyo unakuwa wajiwe. Moyo ukiwa wajiwe, huyo mtu anakufa kiroho. Akifa kiroho ndio anaanza sasa, anashindwa kujizuia kufanya dhambi. Kinachotofautisha mtu aliyekufa kiroho na mtu aliye hai kiroho ni kwenye maisha. Kuna mtu ambaye hawezi kujizuia kuacha kunywa pombe. Anaweza akavumilia siku ya kwanza, siku ya pili anashindwa kabisa, anaamua kwenda kufanyaje? Kunywa. Anajizuia kabisa kufanya dhambi ya uzinzi, siku moja, mbili, tatu anashindwa, anaenda anafanya. Lakini kuna mtu mwingine maisha yake yote hawezi kuingia kwenye nini? Kwenye dhambi. Sasa mtu, dalili ya mtu aliyekufa kiroho, anashindwa kujizuia kufanya tabia mbaya. Fungua kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Twende haraka haraka. Nasoma mstari wa 6, usome pamoja nami. Sema kwa sauti kabisa. Sema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Unaona hapo? Mtu aliyekufa kiroho atashindwa kujizuia, atashindwa kuzuia macho yake yasitamani. Ayubu anasema, nimefanya agano na macho yangu. Je, ninawezaje kumtazama msichana? Ikiwa umekufa kiroho, huwezi kuyazuia macho yako yasitazame msichana. Sio kama nazungumza vitu vya kiroho hapa. Hivi vitu vya kiroho sana. Yaani kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, kipenzi cha moyo, shika haya mafundisho. Kuliko ningekuja kukuhubiria kesho unapata gari. Haya mafundisho ndio yanaleta gari, yanaleta nyumba, yanaleta viwanja, yanaleta uzima, yanaleta kila kitu. Sema amen, haleluya. Suleiman aliomba gari, aliomba nyumba, aliomba pesa, aliomba nini? Sasa mafundisho haya ndio yatakupa hekima itakayoleta utajiri. Sema napokea kwa jina la Yesu. Acha kudanganywa na manabii wa uongo wanao twist neno la Mungu. Sasa sisi ndio manabii tuliosazwa na kizazi hiki. Huwezi kulinganisha manabii wa sasa hivi kuwalinganisha na wakina Elia. Linganisha nabii ambaye hawezi kukemea dhambi, anabariki tu. Nani anakudanganya? Na kwa taarifa yako, agano hili la Mungu limegawanyika maeneo haya. Agano la kwanza linaitwa unconditional covenant, agano lisilo na masharti. Lakini kuna agano la pili, ni agano la masharti.
Agano lisilo na masharti ni hili hapa, kwamba mimi Mungu nitaangaza jua langu kwa wema na wabaya. Yaani wewe uzini hapo kalale usiku kucha guest house, Mungu atalitokeza jua litatoka. Dhambi yako haitazuia jua lisiwake, yaani litawaka tu. Unanielewa? Nitanyesha mvua kwa wema na wabaya. Kwa wauaji Mungu atanyesha. Kwa watakatifu hapa nani? Mungu atanyesha. Hilo ni agano lisilo na nini? Ehe. Lakini sasa kwa habari ya baraka, agano lenye masharti ni agano la baraka. Anasema ikiwa utasikiza kwa bidii na kutunza kuyafanya ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako
Atakapokuagizia baraka hizi na kukufuata na kukupata. Haleluya. Aha.
Sasa unaona eh? Sasa hawa watu wamelifanya agano lisilo na masharti ndio agano lenye masharti. Yaani kwa maana hutabarikiwa mtu anaingia mzinzi. Juzi nilikuwa Dar es Salaam pale. Dada muuza bia, yule mwenyeji wangu akanipeleka, akaniambia kuna mahali wanapiga kitimoto, twende nikupeleke mchungaji. Sasa pale kuna watu wanakunywa bia pale. Huyo dada anayehudumia watu bia akaja kutuuliza, mnakunywa kinywaji gani? Sisi tunasubiri kitimoto. Ah, sawa. Baadaye simu ikaita. Akasema, hello, ameshafungua bia, tumeona mfungua konyagi sijui nini. Ana hello, hivi maombi ya mtu mmoja mmoja ni nini? Yaani nakwambia yani nimemisi. Yaani kwa kweli nataka nije kwenye maombi. Unaona?